Leta hapa yule binti ambaye ni mtoto, ni dada yake wa huyu sasa, akapaona hapa, alafu akarudi mchana kabla ya ibada akawaleta yule mtoto. Lusekelo ni shahidi na waliokuwepo Jumatano hapa. Tumemwombea yule binti, vuruga vuruga, akavuruga na ibada ile mapepo vuruga na nini. Baadaye nikasema mwacheni hapa, wakamwachia hapo. Tukasema tuendelee na neno la Bwana. Tumeendelea na neno la Bwana, Lusekelo endelea kumnyosha nyosha, anaomba mazoezi mpaka tunamaliza ibada, mtoto yule amepona. Huyu mama akamshawishi mzazi wake kutoka kule Kigoma, ni ndani ndani, wametumia nauli 80,000 kufika hapa. Yule mama alikuwa analia, nikasema nilimwombea mtoto kwa huruma ya mama analia. Nikasema hapa hatuwezi kuendelea na ibada kwa sababu huyu mama anaamini Mungu lakini analia. Sasa utaendeleaje na ibada kama analia? Kwa hiyo tumuombee mtoto kwanza, Mungu ikimpendeza apone ili mama awe comfortable. Na mimi ilikuwa ndio imani yangu, na kweli Bwana akafanya vile vile. Na mama ndiye akaeleza matatizo yake na ya Ima. Sasa nilikuwa naelezea kwa Ima. Yule mama alikuwa anaelezea mume wake kabisa hapendi ibada, hapendi makanisa. Alishataka kutuma nauli ya ndege na mtoto wake awapeleke Dar es Salaam. Dar es Salaam. Wakamwambia tunaomba hapo, wametushauri twende kanisani. Akasema hapana, makanisa mimi sitaki. Natuma nauli ya ndege waende wapi? Dar es Salaam. Hivi nakwambia yule mtoto alivyopona, yule baba akanipigia simu. Kasema mchungaji, mimi siamini kama anapona namna hiyo, maana alikuwa anaona mtoto wake alivyo. Mimi siamini kama watoto watu wanaweza kupona. Amepona mwanangu, nimekukabidhi familia yangu na mimi pia ni wa kwenu na sisi na familia yetu. Yaani tuombee kila wakati unapopata matatizo. Yule baba ni tajiri, unajua tajiri ni tajiri. Dakika hizo alinitumia 200,000 sadaka ya kushukuru. Haleluya. Nimemsimamisha huyu mama baada ya kwanza na maombi sasa ya huyu mama. Nimemwombea huyu mama, sijui kama anaendeleaje, ataniambia mwenyewe. Nimeenda nyumbani sasa kwa huyu kaka, tunamwombea huyu. Chumba chake amejaza matakataka. Yaani pana kitanda pale, pana kiti cha kukalia. Amejaza matakataka na ana kufuli na ufunguo wake. Huyu kijana ilikuwa ukai naye tunavyokaa naye hivi. Mama yake alikuwa ananiambia, yani huruhusiwi kuingia kwenye chumba, mtu yoyote haruhusiwagi kuingia kwenye chumba chake. Haruhusiwagi. Yani tukisema tuguse habari ya mambo hayo ya matakataka anayoyabeba, nikwambia amerundika matakataka kwenye kona moja hivi, alafu kule kwenye chumba chake amejaza matakataka kuanzia hapo chumba chote, huku heleni vitu, yani amepangilia vitu vya ajabu, malingi ya baskeli, manini, maboksi, chochote anachokitafuta baba, na amejaza, ameshona, yani kuingia kulala sijui analalaje, anaingia ni vyuma vitupu, unaingia hivi. Nikamwambia kuingia. Sasa mama yake alikuwa anashangaa, mimi amenifungulia mlango baada ya maombi yale ya Jumatano. Amefungua mlango, si nimeenda Jumamosi jana, Jumatano ameombewa, Ijumaa ameombewa. Kwa ile nguvu imepoa. Nimeingia ndani, namwambia sasa ingia, unalalaje? Anasema naingia hivi, naingia hivi, nakaa hivi, nalala hivi. Umeelewa? Ningekuwa na kamera ningeonyesha kabisa. Yeye nikamwambia sasa umeona fanya fanyaje? Nikamwambia sasa ngoja tuombe. Tukaomba mule ndani. Tulipofanya maombi akasema mchungaji, naomba muje Alhamisi mtoe matakataka yote. Kwa hiyo naomba vijana kama watatu Alhamisi wakanisaidie. Nimemwomba mama tukatoe matakataka yote, kwa sababu yani mtaa ule wote unajua. Yani Mungu kama hajakuridhia, hajaamua kukupambania, ukaamua kupambana, mwanangu, hali itakuwa bado ni ngumu. Sasa dawa nikwambie, bora ujiconnect na Mungu, uambatane na Mungu. Kama Esther amekuwa akitukanwa vya kutosha, anadharauliwa vya kutosha, amevutwa vya kutosha, lakini ukija hapa anaimba tu, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe he Bwana wa mabwana. Utafikiri hana matatizo, ana mapito anayapitia miaka 3, Miaka 2, miaka 4, miaka 5. Leo anashuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Inawezekana kuugua kwangu labda Mungu alikuwa anataka kuonesha njia. Nina msiba mkubwa. Huyu mtoto amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 12 85. Ni mtu mzima kabisa.
85, miaka mingapi? 40. 40.
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Mume wangu alikuwa ni mtu wa Sumbawanga Mpanda, alisema twende tupeleke mtoto nyumbani. Tulienda kupeleka mtoto nyumbani wakati ana miaka 3 kwenye 4 hivi. Kwa sababu maaskari kawaida huwa wanafanya kazi miaka 3 alafu wanapata likizo miezi 3. Kwa hiyo tulipoenda kule akasema sasa turudi nyumbani, ndugu zake wakasema hapana, kwa sababu huyu ni mgeni, ngoja ajue mazingira yetu. Kweli mume wangu mimi akatangulia, ndani ya miezi 2 akaondoka, mimi nikabaki na huyu mtoto. Ilikuwa kwenye muda wa saa 6 pana kamti. Nikawa nimechukua na nguo zake huyu kijana, nikawa nimekaa naye pale nikamuogesha. Nachukua chupi ilikuwa ya njano ilipotea mikononi ghafla. Nikatafuta sana, nimeweka wapi? Lakini mbona nilikuwepo hapa? Basi nikawa kama mtu niliyechanganyikiwa. Nikarudi na ndani, nikasema sasa narudi nini? Mbona chupi nachukua naona inayeyuka.
Akiwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 3.
Miaka 3 mpaka leo.
3 kama sikosei au na nusu. Sasa alipokuja wifi yangu, nikamwambia wifi, kuna mambo yamenitokea ajabu.
Chupi.
Akasema mambo gani? Nikasema nilikuwa nachukua chupi nimvalishe mtoto lakini imeyeyuka. Akasema naona umesahau ulipofua. Sasa kwa sababu na mimi nilikuwa bado binti mdogo, nikasema kweli wifi? Akasema hapana. Sasa kila mtu akawa ananikatalia. Basi mimi ukafika muda mume wangu akanitumia nauli, mimi nikarudi Mbeya. Kwa tunakaa Mbeya mjini hapo. Basi tulipofika mimi nikamhadisia, akasema na ulipoteza. Nikasema kweli ni chupi ile ilipotea, imepotea kimazingara.
Usifikiri chupi ikipotea, unaelewa maana ya vazi? Nishafundisha habari ya vazi. Usiruhusu chupi yako kuanikanika hovyo nje. Chupi tu. Vazi lina maana kubwa sana. Vazi, hata nguo hii nguo uliyoivaa, wakiiba tu washirikina wana uwezo wa kufanyia kitu kibaya sana. Linda sana, linda sana vazi lako la ndani, kama unavyoficha sehemu za siri, na hilo vazi ni la sehemu ya siri ya maisha yako.
Kwa hiyo nikawa nimepata mtoto wa pili anaitwa Kevin ambaye sasa ndio mwalimu huko. Basi yule nani mtoto alipopatikana wakawa sasa wamefikia umri wa kuanza chekechea, aliwapeleka Loleza pale, kulikuwa na chekechea Loleza, wakaanza pale chekechea. Sasa mwalimu ikabidi amwite mzee, akasema mbona naona maajabu, mtoto wako anachora kama Kiarabu Arabu vipi? Mbona simuelewi?
Tayari maruhani ameshaingia chupi
Sasa mzee akasema kwa nini achore Kiarabu? Kwa akawa akirudi alikuwa anawapa nani waandike andike pale. Akiandika huyu mama akaanza kumchapa sana huyu. Sasa nikawa naumia, sema mbona mchapa sana mtoto? Anasema anaandika madudu gani haya? Basi mimi nikawa sasa mpole, kale kadogo kaka kanaendelea vizuri. Tukaenda shuleni, kabidi sasa walimu waseme basi muda umefika wa kwenda kuanza darasa la kwanza. Wakaendelea pale Mbata darasa la kwanza. Ikaonekana yule mdogo akaendelea, huyu akana. Kwa hiyo kila siku tunaitwa shuleni. Ilipofika darasa la 4, si lazima mpige mtihani muende mbele. Huyu ikabidi aendelee kubaki. Yule mwenzake akawa anasonga mbele. Sasa kwa kweli tukawa tunaumia. Sasa walimu wasiomfahamu walikuwa wanampiga sana huyu. Na mzee anampiga sana, kwani mtoto haelewi? Sasa mume wangu akapata tatizo. Alipopata tatizo Sumbawanga wakampigia simu akasema tunaomba uje. Kweli alipoenda kwao Sumbawanga Mpanda, ndugu zake wakampeleka sehemu wanayojua.
kwa waganga.
Kufika kwa mganga. Sasa yule mganga akasema, wewe mzee Charles, kuna mtoto ulitaka kuja naye? Akasema yeye ni kweli nilikuwa nataka kuja naye. Akasema wewe huna tatizo, watu wa Sumbawanga kwanza wanawaogopa. Lakini yule mtoto uliyemwacha ana matatizo. Mke wako kuna siku ulimwacha nyumbani? Akasema yeye, akasema naiona chupi inanyang'anywa pale. Ilikuwa ya njano, wamefunga ufahamu wa mtoto. Yule ndio itakiwa umlete. Mume wangu akasema sasa naomba unisaidie. Akasema mtoto wako anaitwa Emmanuel, mtoto wa kwanza. Namuona mke wako kuna mtu mwanamke mmoja ananyang'anya chupi pale, ila amefunga kwenye ufahamu wake. Yule mtoto alikuwa sio wa hapa, alikuwa ni wa juu. Basi Sasa mzee akasema naomba nisaidie basi kuhusu huyu mtoto. Akasema sasa nakwambia hivi, nakupa hii dawa. Hii dawa nakupa, utaenda kumwekea puani. Akipiga chafya naomba uniletee. Asipopiga chafya mimi nimeshindwa. Huyu mtoto mmemchelewesha. Kwa mzee
Mganga huyu
kweli mzee yule kweli mzee akaja akasema bwana, kumbe ulikuwa unaniambia kweli mtoto aliiba chupi tulivyokuwa tunasema umepotea, imepotea.
analeta taarifa kwa mama.
Nikasema si nilikwambia wewe? Akasema kwa sababu mimi mambo siamini. Nini ndugu zangu tu wananivutavuta. Sasa mganga amenipa dawa hii. Akatuleta tukakaa pale, akasema njoo hima. Akamvutisha.
Akipiga chafya,
Hakuna cha chafya wala. Ila sisi tuliokuwepo pale tulipiga chafya yani mpaka nilitaka kutoka damu.
ila aliyelogwa hapigi chafya. Na mganga amesema asipopiga chafya nimeshindwa. Tunaenda wapi tena baba? Mwe.
Basi ndio ikabidi akasema mwe mwanangu basi ameishaumizwa. Sasa tukawa kama tumefungwa hata kumpeleka kwenye maombi. Tukabaki pale kwa akasema mimi najisikia uchungu. Mwanangu kila kienda shuleni wanapiga sana walimu. Basi mtoto huyu nimwachishe shule. Kwa tukamwachisha darasa la 4. Ikabidi yule mwingine akawa anaendelea mpaka amepata ni degree, amekuwa ni mwalimu.
Na wengine sasa.
Na wengine hao wengine. Sasa
Mama, muda wetu unaenda. Ni nani anapata uhimala au uimalisho, anaimalishwa kupitia ushuhuda? Nani imani yake inaongezeka kupitia ushuhuda? Mwambie mwenzako usiwekeweke hovyo hovyo nguo za ndani. Ni kitu cha thamani sana. Asante. Sasa mama, nataka tumwombee kijana. Si nimekuambia hapa namna alivyojaza kule. Na ameniruhusu nimeingia chumbani kwake. Si mimi sitaki hata kuongea naye, nataka watu majasiri wenye imani kama wanne tu, ima piga magoti tukuombee, tuondoe matakataka hayo. Kama alikuloga kuanzia darasa la 4 na yule mchawi aliyekuloga kama anaishi mpaka leo na ni mwanamke, sasa tunaamuru kile kichaa, na yeye ana watoto na yeye ana mume kama ni mke, tukigeuze tu. Alafu nani anaamini kwamba Mungu anaweza? Yani uloge watoto wetu, si tunyamaze tu, tupige hili roho, tusimame kwa miguu yetu. Basi nawe piga magoti hapa, tumshughulikie. Huyo amemaliza shule, inatakiwa aajiriwe, ameanza biashara, wamemloga, anajisikia vibaya kutokukaa dukani pake. Ameweka mtu, kila kienda dukani kuna vitu vinamng'ata, anarukwa tena na yeye na wana wazimu. Kila kitaka ende pale dukani, vitu vinatembea kuanzia kichwani, mgongoni, vinang'ata kama siafu. Akikwambia hivi vinang'ata hapa, wewe hata uoni vinavyong'ata ni nini. Yaani nikwambie jamani, tuona watu wana taabu, watu wana shida. Nguvu ya hii madhabahu, tende jambo, fanye kitu, fanye kitu, fanye kitu katika jina la Yesu na kufungua mtoto wetu amelogwa toka na miaka 3. Baba, japo angalau tuwe lango katika baraka ya uponyaji kwa hawa ndugu zetu. Wafungue, watetee Bwana, watetee Yesu, Yesu Kristo. Korebe shata kapa kaka, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Watu waseme amen. Sema shetani, toke mtu huyu na usimwingie tena.
Shetani na usiingie tena.
Amen. Simama, simama.